Hamjambo Wakenya wote kwa ujumla, nawasalimia kwa majina. Kwanza naitwa Sifuna. Mi mwenyewe ni saa hii niko tayari vile mnaniona hivi, gari inaningoja, tunaelekea Trans Nzoia. Nataka niwaambie hivi, adui wa Mluhya ni Mluhya mwenzake. Nataka niwaambie, hata tukisema hata anatuendea wapi mlima, wacha niwaambie ukweli msikie. Kasongo wakati alitaka kura aliingia mlima. Mlima ndio ilimweka kwa uongozi, na wale ni mandugu zetu. Nataka nikwambie Sifuna, hapo penye unaguza na wanakataa, guza kabisa, kanyaga. Kama ni hiyo mlima, ingia, fagia kabisa. Eh? Ni nini tunaambiwa ati wanaingia Waluhya peke yake tutapitisha president? Sisi tuko na marafiki na ndugu zetu wa mlima. Wakati Kasongo alitaka kura ya vice president mpaka president aliingizwa na mlima. Usidanganyike kuingia mlima, hakuna kura ya Mluhya peke yake itakutosha. Na usidanganywe na hao watu wa Nyanza ati wana vote. Saa hii uliona wakichukua kura wengi sana, walituambianga baba amepita, kumbe watu hawana kura, wamelala. Saa hii wao walitongoza baba, saa hii wanatuambia wanatongoza Ruto. Mtatongoza Ruto muweze, mtatongoza Ruto muweze. Nataka niwaambie watu wa Nyanza, kwa nafikiria upstairs mmesoma nyinyi ni ndio watu wa mbele, lakini wacha niwaambie hamuna mahali mmeona, hamuna. Bado mnatangaziwa usiku na mchana, mwenye kubeba sufuria kwa kichwa tulimteremsha Bondo, na bado mmelalia kichwa. Sisi Waluhya saa hii tulisapoti nyinyi miaka mingi sana, tuliwasapoti. Kura zetu za Mluhya zilikuwa zinapita za Mjaluo. Saa hii mnataka mtuambie hati vile mmewekwa pale kwa viti. Mimi nilikuwa nafikiria pengine nikiingia saa hii nyumba ya mtu wa Nyanza nitajua kweli wako na uongozi. Wacha niwaambie, mwezi wa 3 2027 ndio tutajua mbivu na mbichi. Saa hii wacheni, kuleni kwanza. Watu wa Nyanza kuleni, kuleni kwanza. Hapa ningewaambia kuleni kabisa. Kuleni, wakati itafika mwezi wa 3 mtajua mnaenda wapi. Hamwezi kutuambia mnakuja hapa ati mnatuambia nyinyi ndio mtavotia Ruto. Mlivotia Ruto na sisi wenyewe watu wa Rift Valley tunasikia vile climate iko huko. Climate imechange. Nyinyi sasa watu wa Nyanza ndio mtampitisha. Nyinyi mlitongoza Raila, nikiwa mmoja wake nilitongoza Raila na sikupewa. Sasa hata mnatuambia ati Ruto, Ruto barabara nini? Yes, kuku haiwezi panda 10th floor. Hakuna lift. Sisi penye tunaishi hapa na kuku zetu hapa. Hakuna wakati nitatoka kwa community naenda kuishi town kwa gorofa. Tena mimi sikuambia mtu nataka nijenge. Najua kujenga, niko na mikono. Niko na mikono. Wakati Kenya Railways ilijenga zile manyumba wakati wa mababu zetu, zimebomolewa ama zijabomolewa? Kuna rais ataingia, ataona hiyo kitu ni bure na zitaenda chini tena. Vile za railways zote zimeenda chini. Watu wa civil servants sahii wako wapi? Tunaishi nao mitaa. Maskari wako wapi? Tunaishi nao mitaa. Wachani kutusumbua saa yote ati affordable, affordable, affordable. Affordable ya nini? Mimi nijenge nyumba yangu, nitokange kwangu. Nijenge choo kwangu. Wacha vile nimeenda kutembea sehemu zingine za huko chini, unawauliza choo iko wapi, wanakuambia unaona haka kakichaka unaweza ingilia pale. Saa hii wao ndio wanasema tutavotia Ruto. Aki kusema tu kweli. Eh? Mimi mwenyewe niko kaunti moja na Ruto. Eh? Tunajua chenye kinaendelea huko. Hatumkatai kwa ubaya. Yeye ni mzuri, ni kiongozi, sababu wakati alisema ataingia kwa uongozi, yeye ni kiongozi. Yeye ni kiongozi wetu wa saa hii. Na sisi tunaongea ya saa hii, ya saa hii, ya saa hii. Kijana yetu Sifuna, nataka nikuambie, wakati tunafika pale Trans Nzoia, kijana yetu toa wasiwasi kabisa. Toa wasiwasi, adui ya Mluhya ni Mluhya. Na pale tunakuja kukutaki rasmi, tukupatiane kwa Wakenya wote kwa ujumla. Tunataka tujue wewe ndio mwanaume umepigana na wanaume life, haujangojewa kupewa. Mwingine tangu mimi nikiwa shule anangojea tu atapewa, anangojea tu atapewa, mpaka saa hii anangojea 2032 ati atapewa. Utangoja mpaka lini? Umekuwa mzee mpaka hata huko kwengine kumekuwa kuzee. Ni nini mbaya? Unangojea utapewa mpaka saa hii uko na wajukuu, unangojea utapewa. Si tunataka hata mwanamke mzuri anatafutanga mwanaume mwenye ako na muscle, pana mwanaume bwege. Saa hii tunatafuta mwanaume Mwenye anaweza simama mbele ya wanaume akaongea. Wachani kumuita mtoto. Ni mtoto mnamzalisha wale watoto wake. Hule ni mwanaume tunamjua. Na ni mwanaume Mluya. Mwanamume, yani wacha kutuambia ule mwanaume mwenye utaenda kumwambia ati chumvi imeisha, oh, ningefanya na no, ni mwanaume mwenye anapita na mlango na dirisha. Anajua familia yake inataka ikule. Sifuna amejua familia yake inataka ikule. Na dakika hii wakati tunapanga sherehe zetu kule Trans Nzoia, ninasikia kuna sherehe zingine zimepangwa kando. Kama kweli huyu kijana hajatetemesha hii ofisi ya president, mnaenda kuweka mkutano mwingine kule Trans Nzoia ya nini? Mnaenda kuweka nini? Si mweka Nairobi. Sisi Trans Nzoia ndio tuko na hatubanduki. Tukimaliza pale tunaingia Bungoma. Pale Bungoma tunafanya yetu, hata hatutaki kusema, na tukitoka pale tunapatiana mtoto wetu kwa mataifa afanye kazi na wanaume wenzake. Hakuna vile utaambiwa mtu ati wewe unazunguka Kenya mzima utafutia mtu mwenye anangoja 2032 ati kura. Hakuna. Na hapo ndio hatuko. Na wacha nikwambie wazee wetu, Fred Gumo, naona ukipigwa mawe na mtu mwenye unapigwa mawe una matunda. Tulikuwa na mzee mmoja alikuwa anatuambia yeye akiguruma Western imeguruma. Alituambia Ruto hataingia kwa uongozi. Saa hii yeye ndiye amekalia miguu ya Ruto hivi, anatafutia kwa miguu za Ruto chini. Alituambia Raila amebeba hiyo kitu, tukamwamini. Ile ingine tukamwamini. Ati earthquake, hakuna earthquake pale. Huyu kijana tunataka atembee kwa mdogo mkubwa kwa makabila zote Kenya, atuletee uongozi pale Western. Na nataka niwaambie watu wa Western, msilalie masikio. Saa hii sisi ni hot cake. Sisi ni hot cake. Yes, ikikuja kule kwa mwenye kungoja, njia yetu imeshika ndege moja. Ikikuja kwa Sifuna ndege yetu imeshika. Saa hii msidanganywe na watu wenye wanapata pesa kidogo kidogo hati Western tuna. Saa hii Western hata hatujui kabila zetu ni gani. Hatujui. Saa hii tumebaki sisi ni Mluya. Mlituchekelea lakini mlitutoa kwa aibu. Mlitutoa kwa aibu. Saa hii sisi tunasema sisi ni Sifuna. Asanteni sana. Mbariki. Na pale tunakuja kukutaki rasmi. Tukupatiane kwa Wakenya wote kwa ujumla. Tunataka tujue wewe ndio mwanaume umepigana na wanaume life. Haujangojewa kupewa. Mwingine tangu mimi nikiwa shule anangojea tu atapewa. Anangojea tu atapewa. Mpaka saa hii anangojea 2032 ati atapewa. Utangoja mpaka lini? Umekuwa mzee mpaka hata huko kwengine kumekuwa kuzee. Ni nini mbaya? Unangojea utapewa. Mpaka saa hii uko na wajukuu, unangojea utapewa. Si tunataka hata mwanamke mzuri anatafutanga mwanaume mwenye ako na muscle.